Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua nafasi hii kama ilivyotangazwa kwamba leo katika kijiji hiki cha Shundwa baada ya sala al-maghribi kutakuwa na muhadhara, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kufika baada ya maghrib, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe mpaka kumaliza kwa shughuli zetu. Cha kuzungumza kwa leo, tunazungumzia kuhusu tendo la maulid. Pamoja kwamba yamezungumzwa sana hayo maulid ni mashehe zetu ambao wametangulia, na si vibaya wala hatusemi kwamba waliyazungumza kimakosa, waliyazungumza vile ambavyo inapasa kuzungumzwa, na si vibaya labda kwa mwingine kutoa mchango wake katika jambo hilo. Na mimi nimeonelea kwamba nitoe mchango wangu katika jambo hilo la maulidi. Walivyozungumza mashekhe wenzangu waliopita huko nyuma ni kwamba maulidi ni bid'a, maulidi ni ushirikina na ni bid'a kwa sababu Mtume Muhammad salama hakuyafanya wala hakuamrisha wala hakuna sahaba hata mmoja aliyefanya. Hivi ni hakika na ndivyo ilivyo. Na kwenye maulidi kuna ushirikina, wanaeleza kwamba labda kuna baadhi ya kasida zina ushirikina, na mimi nami nayazungumzia hivyo hivyo wanavyozungumza wao. Nazidisha kidogo kusema kwamba nitakachofanya mimi ni kuzungumza au kuiimba au kuisoma ile kasida vile ambavyo inasomwa, kwa sababu nikisema hivyo nina maana kwamba mimi nilikuwa ndani ya mambo haya kwa muda wa miaka isipungua 25. Kwa hiyo nikayafanya mambo hayo kwa vile ninavyoweza kuyafanya na nayajua, na nina maana kwamba hakuna chochote kile katika hayo maulidi ambacho mimi kinanishinda, jinsi ambavyo nilikuwa nikiyafanya sana. Baadaye nikaja nikagundua kwamba si chochote si lolote, ni nyimbo tu ambazo watu walikuwa wakiimba, hazitaji Mungu wala hazitaji mtume wala hazitaji sahaba hata mmoja. Baadhi yao ni nyimbo zinataja watu kwa majina, baadhi yao ni nyimbo zinataja ulevi kama vile pombe na mengineyo, baadhi yao ni nyimbo za kimapenzi, ni mke na mume walikuwa wakiimbiana mapenzi, zikaingizwa katika ibada hii, lakini watu hawakujua. Mimi kwa muda mrefu baada ya kuchunguza ndo nikagundua hiyo hali. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba mchango wangu katika jambo kama hili ni kupitia njia zile zile ambazo watu wakizitumia, alafu nikawaambia lakini tafsiri ni hii. Vile vile katika Barazanji ambao ni kitabu kinasomwa na Pia kwa kukiangalia tulikuwa tunafahamu kwamba anayetajwa moja kwa moja katika Barazanji ni Mtume Muhammad, na mtume akitajwa inabidi watu wamsalie, na hili hakuna hata mmoja anayelikataa kwamba mtume akitajwa kwamba watu wasimswalie. Lazima mtume akitajwa watu wamswalie. Lakini kwa urefu na kuchunguza tukaona kwamba anatajwa mtu mwingine, watu wanasema sallallahu alaihi, kinatajwa kitu kingine, watu wanasema sallallahu alaihi. Wakati mwingine inaweza kutaja jambo la huzuni, mfano kama watu kuambiwa kwamba Mtume Muhammad alipigwa mawe mpaka viatu vikatoka damu, watu wasema sallallahu alaihi. Wakati mwingine azungumziwa maradhi ya babake Mtume kwamba maradhi alimshika akakaa mwezi mzima huko kwao kwa wajomba zake akijiuguza, watu wasema sallallahu alaihi. Wakati mwingine yazungumzia kwamba Bilali aliadhibiwa ni Umayya, watu wasema sallallahu alaihi. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwamba watu hawakuwa wakitambua. Kule kwetu sisi tunakaribiana na Wadigo, kwamba tunajiita Wasegeju lakini ni Wadigo kwa sababu lugha tunafanana, kuna baadhi ya herufi kidogo zinapishana. Wangwa, jangwa ile ambalo laingia maji na kutoka, au lile ambalo jangwa linahifadhiwa ni ndio ni chumvi. Kule kwetu sisi kwa lugha yetu tunaita longwa. Sasa alikuja bwana mmoja wa Kibara, ikawa hajui longwa nini, wakagombana na mtu wa pale nyumbani. Sasa yule mtu wa pale nyumbani amwambia yule bwana wa Kibara, bwana twende Longwani, kama wataka vita twende Longwani. Yule bwana wa Kibara hajui Longwa nini. Sasa ile batuli kanyawaza mpaka mwisho akaambiwa, akaja bwana mmoja ambaye akwambia mwende Wangwani. Sasa yule bwana wa Kibara asema, do, uliponitajia Wangwani nimefurahi sana, twende. Kwa muda mrefu lataja lugha ambayo haijui, hakuwa na raha kwa sababu hajui ni lugha gani, lakini alipoambiwa ni kule Wangwani, ambaye mwende Wangwani ukapigane, ndio akajua kwamba kumbe ni hivi. Kadhalika na haya maulidi ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo, kwa sababu kasida zinazoimbwa na maneno yanayosemwa watu wengi wakifahamu kwamba ni ibada, lakini basi si ibada, ni kutaja tu watu fulani bin fulani, fulani bin fulani, fulani bin fulani. Nyingine ndugu zangu Waislamu ni kwamba zataja pombe wazi, kwamba pombe wazi, kwamba mtu amelewa mpaka amefanyaje. Haya maulidi pia Barazanji kuna sehemu nyingine yaweza kutaja pombe, watu wakasema sallallahu alaihi. Kwa hiyo kwa maana hayo ndio nikaona kwamba nipitie kuchangia mchango wangu katika kueleza ubaya wa maulidi kwa namna hiyo mpaka nyingine. Nimeanzia Mombasa ndugu zangu Waislamu, astaghfirullah, nimeanzia Tanzania ambao ndio kwetu, nikafanikiwa kwa bahati nzuri kwamba watu wengi wakafahamu. Nikaja Mombasa, nimezungumza nilivyozungumza, tukaombwa, tukaja mpaka Malindi, tukaenda mpaka Mambrui, tukaenda mpaka Watamu, tukarudi Mombasa. Kwa hiyo safari hii tumeonelea kwamba tuje na huku visiwani ili kuwaeleza watu jambo hili namna lilivyokuwa si ibada. Tukianzia ndugu zangu Waislamu, kwa mfano ulio hai na mlango wa kwanza labda wa maulidi ambao ni wa pili, astaghfirullah, wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad. Wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib. Bahati nzuri kingine ambacho nakizungumzia ni tafsiri hii ya Barazanji. Hii ni tafsiri ya Barazanji kwa Madarij Suud, ndio tafsiri ya Barazanji ambayo imeweka wazi nini kinafanywa. Kwa hiyo sasa kwamba Ibn Abd al-Muttalib wasmuhu Shaybatul Hamd, humidat khisaluhu saniya. Kwa wajibu au watu, narudia kusema kwamba watu wa fani ya elimu ya nahau wanasema siku zote adhamiru yaudu ila aqrabi almadhkuri, dhamiri siku zote inarudi karibu ya yule aliyetaja sasa hivi.
Kwa hiyo akitajwa mtu sasa hivi, ikija dhamiri yoyote inarudi pale pale karibu ya ule uliotajwa sasa hivi. Kwa hiyo tunavyofahamu ni kwamba pale anapotajwa mtume sisi tuseme sallallahu alaihi, kwa maana akitajwa mtu mwingine ilikuwa hakuna haja kusema hivyo. Sasa hapa sema kwamba wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad, hakuishilia hapo, asema bin Abdillahi ibn Abdil Muttalib wasmuhu Shaibatul Hamd, jina lake huyu Abdillahi aitwa Shaibatul Hamdi. Kwa hiyo utaona kwamba sifa hii sasa iliyofuatia ya Shaibatul Hamdi sio sifa ya mtume, ni sifa ya Abdullah. Naam, Abdul Muttalib, astaghfirullah. Alafu asema humidat khisaluhu thania, Abdul Muttalib ambaye mwenendo wake umesifiwa ulivyokuwa mzuri. Sasa mfasiri wa Barazanji ndiye ambaye tunatembea naye katika darasa zetu, anasema ala sahihi, juu ya kauli sahihi, summiya bishaiba, huyu Abdul Muttalib ameitwa Shaiba liannahu, kwamba yeye ulida wa fi rasihi shaiba, amezaliwa katika kichwa chake kuna unywele mmoja mweupe. Ai maana sha'ratun wahidatun baydaa, amezaliwa akiwa na unywele mmoja mweupe. Sasa tulichotakiwa sisi ni pale anaposwaliwa, anapotajwa mtume tuseme sallallahu alaihi. Je, kama anaambiwa ni mtu mwingine kwamba fulani kazaliwa katika kichwa chake kuna unywele mmoja mweupe, sisi tuna wajibu wa kusema sallallahu alaihi? Na hatuna wajibu huo. Na vile vile sisi kukaa katika baraza kama hivi tukasema fulani kazaliwa na nywele nyeupe kichwani kwake, yawa ni ibada kwetu sisi? Kwa hiyo hivi ndivyo ndugu zangu Waislamu tunavyoeleza kwa namna nyingine haya maulidi. Vile vile anasema kwamba Ibn Hashim wasmuhu Amrun, Ibn Hashim, lakini huyu Hashim jina lake anaitwa Amrun. Kwa nini ni Hashim alafu jina lake ni Amru? Mfasiri wa Barazanji anasema kwamba waluqiba bihashimin, ameitwa Hashim liannahu, kwamba yeye kana yahshimu lahma, alikuwa kazi yake kubwa ni kuchoma nyama. Wayajaluhu tharidan liqaumihi, na ile nyama akaijalia ni hakiba kwa jamaa zake, zamani aljadbi, ule wakati wa njaa. Haya, mtu akiambiwa kwamba kazi yake kubwa ni kuchoma nyama, watu ikawa wanamtania kwa kazi yake kwamba fulani achoma nyama, sisi tuambiwa tuseme sallallahu alaihi. Tukisema sallallahu alaihi pale alipotajwa mchoma nyama, ile dhamiri yamrudia nani? Mchoma nyama. Je, yawa ni ibada kwetu sisi? Hivi watu wakae mahali waseme fulani kazaliwa na nywele nyeupe, fulani achoma nyama, sisi iwe ni ibada kwetu sisi? Haiwi. Kaendelea kusema kwamba Ibn Qusay wasmuhu Mujammiun sumia bi Qusay litakasihi fi biladi Qudaata al-Qasiya. Ibn Qusay huyu mfasiri wa Barazanji anasema kwamba ameitwa hivyo Qusay libu'dihi, kwa kule kukaa mbali kwake, ana ashiratihi, na jamaa zake, ndio akaitwa Qusay. Sasa nitarudia rudia kuuliza maswali kama haya ili jambo liwe wazi. Sisi kusema fulani kazaliwa na nywele nyeupe, fulani achoma nyama, fulani akaa mbali na jamaa zake, sisi tuna haki ya kusema sallallahu alaihi? Hatuna haki hiyo. Ni tuna haki sisi ya kukaa kwenye baraza tukapika wali, tukacheza, tukarukaruka na kuwataja hawa ikawa ni ibada kwetu sisi? Haitakuwa ibada. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, ndiyo maana tunayazungumza kwa namna hii maulidi kwa sasa hivi. Haina maana huko nyuma ya kuzungumzwa, Yamezungumzwa sana na yakafahamika, lakini tunaona kwamba bado yanaendelea kufanywa, ingawaje si kwa kasi sana, lakini kwamba izidi kufahamika kwamba hii si ibada. Inawezekana wale ambao wameamini kwamba si ibada, kwa kule kwamba yaendelea kufanywa wakarudi tena. Kwa hiyo ili kuwawahi wasirudi, nazidi kuwekea tena wazi kwamba ubaya wake ni huu mmoja baada ya mwingine. Nyingine, ndugu zangu Waislamu, nasema Ibn Mudrika, Ibn Mudrika bidhammi lmimi wa kasri rai wasmuhu Amrun, kwa kutia dhuma mimu na kutia kisra ree, jina lake anaitwa Amru, lakini kaitwa Mudrika kwa sababu gani? Anasema kwamba waqila summiya bidhalika, ameitwa hivyo Mudrika lianna iblahu ra'at arnaba, kwamba ngamia wake aliona sungura, fafarrat, akakimbia, faadraka Amrun, yule Amru akamdiriki yule ngamia kabla hajafika mbali, falidhalika summiya Mudrika, kwa ajili hiyo ndio akaitwa Mudrika, kwa maana kwamba ni mtu mwenye mbio nyingi. Haya, kumsifu mtu mbio nyingi ni ibada? Kumsifu mtu mbio nyingi watu waseme sallallahu alaihi? Hapana. Ibn Kilabi wasmuhu Hakimu, Ibn Kilabi wasmuhu Hakimu. Kama ni Ibn Kilabi, jina lake anaitwa Hakimu. Kwa nini anaitwa Hakimu hali ya kuwa jina lake ni Kilabi? Au kwa nini ni Ibn Kilabi alafu jina lake inaitwa ni Hakimu? Ni kwamba anasema bifathi lhai wa kasri lkafi Hakim, walukiba bikilabin, ameitwa hivyo Kilabi liannahu kana yakthuru saida bilkilabi, ni kwamba kazi yake kubwa alikuwa yeye na anawinda sana na mbwa, au ni mfugaji mbwa wengi, ndio akaitwa Kilabi. Haya, sasa kumsifu mtu ana mbwa wengi ni ibada kwa sisi? Fulani bwana na mbwa wengi bwana, uende peponi kweli? Hapana. Ibn Mudhar, kwa nini Ibn Mudhar? Ibn Mudhar bifathi bidhammi, kwa kutia dhuma mimu, au fafathi, au kwa kutia fataha mimu, malara au mudhar. Wasmuhu Amrun, jina lake ni Amrun. Waluqiba bimudhari, kaitwa Mudhari liannahu kana yuhibbu labana almadhir, ilikuwa akipenda sana maziwa almadhir, ai alhamim, alikuwa akipenda sana maziwa ya mtindi, ndio akaitwa Mudhar. Sasa Waislamu, kusema kwamba fulani akazaliwa na nywele nyeupe, fulani afuga ndio ni achoma nyama, fulani ana mbio nyingi, fulani ana mbwa wengi, fulani avumbika maziwa ya mtindi, je, kwetu sisi inakuwa ni ibada? Si ibada, ni kwamba unafanya mchezo, alafu unamswalia Mtume mahali ambapo haistahiki kabisa kuswalia Mtume mahali hapo. Nimesema kwamba baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, ndio utaona kwamba nilivyosema kuna kasida nyingine zinasifu pombe. Nataja pombe hasa. Na kwa nini mpaka inataja pombe na watu wakawa wanaitikia kwenye maulidi? Je, watu wakiitikia kasida inayozungumza pombe kwenye maulidi, tunamfurahisha Mtume kweli? Tunamfurahisha Mungu kweli? Basi ni kwa tunafanya, na ikaonekana kwamba watu wafanya thawabu, pata ibada, alafu akaambiwa leo mmekuja kwenye uwanja mtakatifu, mkiondoka hapa ni kwamba hamna dhambi hata kidogo. Lakini kumbe mmekuja sifu watu mbio, mmekuja sifu watu wana nywele nyeupe, mmekuja sifu watu kwamba wanachoma nyama, alafu mmekuja kusifu nini? Na pombe. Ndugu zangu Waislamu, tukirudia nyuma kidogo, kuwa na nywele nyeupe mtu kazaliwa nazo ni sifa ya Mtume? Je, kuwa mtu achoma nyama ni sifa ya Mtume? Sio sifa ya Mtume. Je, kuwa mtu ana mbwa wengi ni sifa ya Mtume? Sio sifa ya Mtume. Kwa hiyo bado Mtume Muhammad hajasifiwa. Alafu inaimba kasda ikiwa inasifu hiyo pombe, kama nilivyosema kwamba watu wanaimba hivyo.
Allahu la ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa Allah wa ni'mal wali waliha. Atuimbie. Safati li humaya khali wa usqitu min safiha wa aqbal wa thanna yumli alayya alladhi yuliha. ومن ذا شاربها مثلي أنا قبل لا يصفيها، أنا قبل قابل القبل وبديت على هالها. اللهم صل وسلم على mtume. Lakini ni mtu anasifu pombe la. Ni mtu anasifu pombe namna ilivyokuwa tamu, namna alivyoinywa, namna alivyolewa. Ni kwamba anasema hivyo mpaka mwisho, anaeleza, anadhihirisha ule ulevi wake. Mwisho mwisho wa kasida hii anasema kwamba idha falat shumusul kulli ana shamsuha dhahiha ana arshuha wal kursi wa ana lissama baniha. Fikiria maneno kama haya, ni kwamba tayari ameshakunywa pombe, amelewa. Sasa ajisema neno tu anayokuja. Asema safati li humaya khali, amenitengezea mimi pombe, wa usqitu min safiha, nikanyweshwa katika ule utengenezaji wake. Wa aqbal, akaelekea, wathanna yumli, akaanza kunjazia, alayya alladhi, juu yangu yule ambaye yuliha, akiisimamia ile pombe. Wa man dha sharibuha mithli, anasema nani aliyeinywa pombe hiyo mfano wangu mimi? Ana, asema ni mimi, kabla la yusifiha, kabla vile haijasifiwa mimi ndio niloinywa. Ana kabla alqabl, mimi ndio wa mwanzo, kabla ya mwanzo mimi ndio nilianza kuinywa. Wabadaitu ala haliha, na ndio nilitokea au kuidhirikia juu ya yule ambaye ameitengeneza hiyo pombe. Akaendelea kusema kwamba wa ainul haqiqa, aini jicho la hakika, jicho langu mimi. Wa ashrabu min saqiha, mimi ndio niloinywa kabisa kwa yule mwenye kuinywesha. Wa fakhrul wujudi fakhri, fakhari ya ulimwengu fakhari yangu mimi. Abi Bakari li, Abu Bakari ya mimi, ya hamiha, ndiye alikuwa akinisimamia. Waraqat humayya qurbi, waraqat humayya qurbi ina tafsiri mbili ndugu zangu hapa hii waraqat, kwamba maana ya kwanza ni kwamba amenikesesha, amenikesesha mimi, yani ile pombe imenikesesha kwa ule ukaribu wangu. Wa inni laha saqiha, na mimi hiyo pombe ni mwenye kuinywesha. Idha falat shumusul kulli, yakizimika majua yote, ana shamsuha, mimi ndio jua la ulimwengu huo, lahiha, mwenye kuiangaza. Ana arshuha, mimi ndio arshi. Wa ana alkursi, mimi ndio kursi. Wa ana lisamaa baniha, mimi mbingu ndio nilizijenga. Maneno haya yanaimba kwenye maulidi, sema hivyo. Sasa ndugu zangu Waislamu, fikiria kiasi kama hiki, pombe kama hivi, bwana huyu anavyoisifu, anavyoiona raha, anavyo nini, mpaka alivyokunywa, na akaeleza mengi. Tumefanya kwa muhtasari kwa kuchunga muda, lakini mengi na mengi. Mwisho akasema kwamba kuna ubeti unasema kwamba ana hatfu li ahli al-adli, ana hatfu li ahli al-adli, mimi ndiye mwenye kuwaweza watu wenye kulaumu. Wa naru ljahimi utfiha, na moto wa jahannam nitauzima. Watu waimba hivi, ana hatfu laha lil'adli wa naru ljahimi tufiha wa yasfi wadi'i majli wa uqba ala taliha. Sasa kwa maana hiyo ndugu zangu Waislamu, si ibada ya kwamba tuifanye Ili watu washughulike, watu wafanye hivi wafanye hivi. Ni kwamba kinachozungumzwa hapa si jambo la kiibada, ni maneno tu. Lakini kwa nini? Ni kwamba kwa muda mrefu ndugu zangu Waislamu hatukuyachunguza kwamba yanasemaje, yana maana gani, ya nini. Na wale wenyewe waliokusudia kufanya hivyo si kwamba hawajui, wao wanafanya hivyo wanajua hasa, na dalili kwamba angalia hao wenyewe hasa wasimamizi, nani anayejitolea chake, anajitolea chake kwamba mimi najitolea 10,000 hizi maulidi ya somo, nani?
Hata pesa moja hakuna.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kwamba si chochote si lolote. Jingine ndugu zangu Waislamu, narudia kusema kwamba nimesema nyinginezo ni kasida ambazo ni za mapenzi ya mke na mume walikuwa wakiimbiana. Ana mashghulun bi Laila an jami'il kauni jumla, ana mashghulun bi Laila an jami'il kauni jumla, fa idha ma qila man dha qul huwa sabul muwala, fa idha ma qila man dha qul huwa sabul muwala. Allahumma salli ala au sivyo? Lakini ni nini? Kuna shekhe mmoja au tunasema kuna bwana mmoja alimpenda msichana, akampenda mpaka akawa mwenda wazimu, akaitwa Majnunu Laila. Huyu bwana jina lake aitwa Mbilqis, lakini akampenda mwanamke mpaka akaitwa Majnunu Laila, kwamba mwenda wazimu wa Laila. Na utaona watu waimba hivyo, ala alaqiqi jitamaan, au sivyo? Nahnu wasudu uyun ma dhunnu majnunu Laila qad junna ba'da junun. Ha? Sasa huyu ndio akaimba shairi hili nalosema kwamba ana mashughulun bi Laila, kwamba mimi nimeshughulishwa ni mapenzi ya Laila, an jamii lkauni jumla, katika ulimwengu wote sina nimpendaye zaidi ya Laila. Fa idha ma qila man dha, ukiambiwa ni kwa nini wake waliotele mpaka Laila, kul huwa sabul muwala, waambie kwamba yamemsibu mno mapenzi ya Laila. Haya, kasifia mtume hapo? Hakusifia mtume. Ni mwanamume, ni mume, ni kwamba azungumza jinsi alivyoumia sana kwa mapenzi kumpenda nani? Laila. Bahati nzuri ndugu zangu Waislamu, kule Mombasa tulipozungumza hii habari ikaambiwa ni kweli, lakini ndio nini, hawajui balagha, hawajui lugha, hawajui nini. Sasa haya eleza hivi ilivyokuwa ndivyo kibalagha. Shekhe mmoja akasema Laila hapa ni Al-Kaaba, Al-Kaaba ndio Laila. Yule akapuuzika pia, kwa jamaa zake na itakuwaje Laila ya Al-Kaaba? Mwingine akasema ni kweli, ni kweli kabisa kwamba hii shairi la kimapenzi, huyu mtungaji kweli aliimba kumsifu mpenzi wake, lakini sisi tumebadilisha kwamba yale tumeleta kwa kumsifu mtume. Kwa maana hiyo ni kwamba innamal a'malu biniyati, ni kwamba amali yazingatiwa nia. Kwa maana hiyo basi ni kwamba nia yetu sisi ni kumsifu mtume. Yule mtungaji wa mwanzo kweli hapo amekiri kwamba kweli alikuwa ametunga kumsifu mpenzi, lakini sisi nia yetu ni kumsifu mtume. Tukamwambia ni kweli inawezekana hivyo, lakini haya mtu atie ndio nini, atie glasi ya pombe, atie pombe kwenye glasi, nia yake ni kwamba ni maji ya kunywa. Je, itahalalika? Halaliki hata siku moja. Ukitia glasi ya pombe ndani ya maji, ndani ya chai ya glasi, ukisema ni chai hii, alafu ibadilike kwamba ni chai, itakuja? Haiji. Hata kama nia yako ni kwamba iwe chai, lakini si chai ile. Kadhalika hauwezi ukachimba shimo ukapanda mnazi, lakini nia ni kwamba wapanda mchungwa alafu ukaja mchungwa.
Haiji, itakuwa ni mnazi ule ule. Kwa maana hiyo ni kwamba alhamdulillah, ni kwamba wamekubali kwamba ni kweli kwamba shairi hili la nini, la kimapenzi. Ndugu zangu Waislamu, kwa maana hiyo tukashughulika mno kwa mara nyingine kuelezea uchafu huu uliomo ndani ya maulidi. Kule kwetu Tanzania, mimi nimesoma katika madrasa moja inaitwa Shamsia au Tamta. Ni madrasa maarufu sana, ni maarufu. Shekhe wake ni maarufu aitwa Muhammad bin Ayub, sasa hivi ni marehemu, amefariki. Nimesoma kwake kwa muda mrefu. Siku moja akaelezea namna alivyoyachukua maulidi Lamu, akaja nayo mpaka Tanga. Akasema, mimi niliondoka hapa Tanga nikaenda zangu Vanga, ambao ni Kenya. Vanga kulikuwa na bwana mmoja akiitwa Said ibn Ahmad ibn Muhammad, ndio aliyokuwa anasomesha mimi mambo ya matari, mambo ya samai, mambo ya nini. Yeye Sheikh Saidi ndio aliyokwenda Lamu kwenda kuchukua mambo ya maulidi ya samai. Kwa maana hiyo utakuta maulidi ya Lamu la misia ya mwisho mfungo sita, na kule kule Mnyanjani nilikosema mimi pia maulidi yao la misia ya mwisho ya mfungo sita, kwa sababu ndio shina lao. Kwa hiyo Sheikh Said alipoondoka pale Vanga akaja zake akaja Lamu, ni kwamba alitoa taarifa mimi nakuja huko, kwa sababu ni shekhe, ikabidi apokewe. Kupokewa kwake sasa akapokewa na shairi. Shairi lile ni kasida tulikuwa tukiimba maulidi siku nyingi, lataja Muhammad na kitu ajua ni mtume. Siku hiyo shekhe alipolieleza sasa, kumbe shairi hili sio la mtume, ndio akalieleza shairi hili, asema ndilo ambalo Sheikh Saidi bin Ahmad bin Muhammad aliyotoka Vanga kufika Lamu akapokewa akaimbiwa shairi hili. Ahlan wa sahlan bil habibi al amjadi al amjadi qad jaana bi ziyarati wa tawaddudi qad jaana bil bishri min Mombasati Mombasati أعني سعيد بن أحمد بن محمد. Sikataja Muhammad hapo, tuko maulidi tutasemaje? Je, ndiye? Sie ni Sheikh Saidi bin Ahmad bin Muhammad, ni mtu wapi? Wa Vanga. Lakini shairi kaimbiwa, twaliimba siku zote kwenye maulidi, lakini maana yake hatulijui. Lakini siku hiyo Sheikh alipolizungumza mpaka kufika mwisho, ala, kumbe kasida hii ni shairi ikapokewa Sheikh Saidi kutoka ni Vanga kwenda Lamu. Tujalie huko Lamu siku ile aenda kweli. Sasa leo mfano tukiimba hapa paitwaje? Chundwa. Je, amekuja kweli kutuzuru? Je, yuko hai? Je, kukaribisha maiti ni ibada? Basi hivyo, ahlan wa sahlan bil habibi al amjadi, karibu mpenzi mwenye kutukuzwa. Kad jaana biziyarati wa tawaddudi, aliyetujia kwa kutuzuru na mapenzi. Kad jaana bil bishri min Mombasati, aliyetujia kutoka Mombasa. Ani Said ibn Ahmad bin Muhammad. Mshairi asema nakusudia aliyekuja ni Said bin Ahmad ibn Muhammad. Allahumma salli alayhi. Lakini mtu wapi ndugu zangu Islam? Mtu wa Vanga. Sasa kuimba watu wa Vanga yawa ni ibada kwetu sisi, tupata thawabu? Hatupati. Mwingine ni mlango wa pili wa maulidi ya Barazanji, anasema walamma arada Allahu ta'ala ibraza haqiqatihi almuhammadiyya. Ni watatu, watatu. Mlango wa tatu na sehemu nyeti ambayo inataka watu wazame sana kwa kina kuiangalia. Mfano Wanatakat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya وخرت الأسرة والأسنام على الوجوه والأفواه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية واحتست العوالم من السرور كاس حميا. Au sivyo anavyosoma jamani? Anasema wanatakat bihamlihi kullu dabbatin liquraishi, walitamka wanyama wote wa Kikuraishi. Kullu dabbatin liquraishi, wanyama wote wa Kikuraishi, bifisahi al-alsun al-arabia, kwa lugha fasaha kabisa ya Kiarabu. Si twasemaje sasa? Twaswalia Uarabu na twaswalia Mtume hapo. Alafu ukisema kwamba wanatakati kullu dabatin liquraish, walitamka wanyama wote, ni kwamba punda, ngamia, mbuzi, na nini, ng'ombe, si ndivyo? Sasa vitu hivi vikitajwa, tuna haki sisi kuviswalia? Moja, mnyama hasemi. Ikifikia hatua sasa mnyama akitamka lugha fasaha kabisa, sifa ile ni ya nani? Sasa tumsifu Mtume, tusifu wanyama? Tusifu wanyama. Alafu anasema wakhadhat al-asratu wal asnamu ala alwujuhi wal afwah, yalianguka majumba ya kifalme, masanamu, kiusouso na kimgongo mgongo. Sasa masanamu hapa ndio waliotajwa, tunasemaje? Sallallahu alaihi kwamba taswalia nini? Masanamu. Tatu ni kwamba watabasharat wuhushu almasharif, walipeana habari wanyama wa mashariki wal magharib, na wanyama wa magharib, wadawabuha albaharia, walipeana habari na samaki wa baharini. Sallallahu alaihi, au sivyo? Sasa samaki wa baharini, ukisema samaki wa baharini, chafi haingii. Je, kutaja chafi ni ibada? Je, kumswalia chafi ni wajibu? Ukisema samaki wa baharini ni kwamba ni chafi, je, akitaja chafi watu wamswalie Mtume? Hapana. Wadawabu albaharia, na samaki wa baharini, je, jongoo halingi? Je, Waislamu kutaja majongoo ni ibada wao? Si ibada. Nne, ndugu zangu Waislamu, wakisema kwamba walipeana habari wanyama wa mashariki na magharibi. Wanyama wa mashariki na magharibi ni kwamba ni ng'ombe, mbuzi, kondoo, kadhalika na chui na simba na vitu vingine, au sivyo? Tuangalie uwezekano. Neno likisemwa alafu liangalie uwezekano. Simba anazo habari kamili kwamba mimba Mtume imeingia, ana furaha. Katika furaha yake, maana mtu akifurahi sana rukeruke. Sasa wakati ule simba arukaruka, amrukia rukia ng'ombe, akampa habari kwamba mimba Mtume imeingia, ng'ombe atatulia. Sasa uone kama ni uongo huu wazi. Kuna ukaribu gani wa panya na paka? Kuna ukaribu gani wa papa na ngisi mpaka kupeana habari? Tano, ndugu zangu Waislamu, waliofahamu kuingia kwa mimba ya Mtume siku ile, tukifanya ndivyo itakuwa ni wanyama tu, mwingine hakuna aliyefahamu. Sasa kule kurukaruka kwao wale wanyama, nani aliyejua kuruka kule mimba Mtume imeingia?
Na hakuna kiumbe mwingine aliyejua. Alafu samaki aliyoko baharini sasa hivi akama azungumza huko kuingia kwa mimba Mtume, mimi nina habari naye hapa. Huu ni uongo. Sasa Waislamu kukaa barazani hivi wakakaa wakasema uongo, kitu ambacho ni dhambi. Anasema Bi Aisha radhiallahu anha kwamba ilikuwa Mtume akimuona mtu kasema uongo, basi Mtume alikuwa ile roho haimtulii mpaka amehakikisha ametubia yule mtu, ndio roho Mtume amtulia. Mtume akasema iyyakum walkadhiba fa inal kadhiba yahdi alfujur walfujur yahdi ila an-nar. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii utaona wazi kwamba ni jambo ambalo halina ukweli, si jambo la hakika. Akimaliza huyu sasa, anakuja mtu wa kasda, naye anakuja kusema yake ambayo anajua mwenyewe. Mfano wa kasda maarufu inayofahamika sana. Bahati nzuri kitabu hiki tumekipata huko kwa Mambrui, wanakitaja Kutufu Rabii, Qasaid Madhi Taha Ash-Shafi nadhani. Kwa hiyo kasida inayofuatia mfano ambao ni maarufu, haimtaji Mungu wala haimtaji mtume wala haitaji nani. Annayu wattaru walmirwas tuhuyina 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 وتذهب الشجو عنا ثم تشفينا إن الغناء غنى بل في السماع منى يا ليت عاذلنا يصغي فيدرينا لآل داود مزمار صفا وزها وسر مزماري باق بأهلنا. Kwa sababu ni nyimbo tu ya taarabu, Nyimbo ya taarabu yoyote ina miziki, ina sauti tatu au sauti nne za miziki tofauti, Inakuja sauti ya pili sasa. Al-ghaibu fihi ayanu wal ayanu khafa wujdanuhu adamu bisirri yuzdina yazidu fil khalqi rabbi fil khalqi rabbi ma yasha'u wa qad yazidu. Qala ziyadatu fil aswati rawina. Sauti ya ngapi? Ya ashqal udi tarira titira. Umu sisi yusghi, angesikiliza mtu fayadirina, alafu akajua atasemaje.